Nimepata yuko, then nikatoka huko nikaenda mpaka town. Yaani nimetoka Umoja wa, kumbuka hiyo Kariobangi roundabout, nimekuja mpaka Mathare North, kutoka Mathare North, karibu na Mathare North SDA, nikashika Thika Road. Nikaenda mpaka town, kufika Hilton, eti ameenda mlimani. Nikashika tena naenda mlimani. Nilienda mlimani nikapata amepata gari ya kazi, amerudi Hilton. So nikapata amerudi tu Hilton sahi, nikashika tena nikarudi Hilton. Kufika Hilton hapa karibu ka Hilton, ndugu yangu mokazini moja yangu alikuwa anaitwa Beldan Nyawalo, alikuwa anafanya na Pinkerton Sacco. So mimi ninasalimia, Beldan, Antipas Sacco, kusalimia hivi nikaona Sulwe. Mnajua Sulwe? Sulwe ni stars. Ni nini? Ni stars. Nikaona tu stars, yani giza giza, vitu zingine ikatoka kwa macho yangu, nikaanguka. Nyawalo Beldan anasema, hey, na ameanguka Owino hapa saa hii. Saa hii. Kwani ni nini? Antipas anakuja. Antipas anasema na anasikia alisema ninja. Sasa wakati wanasema hivyo wakanimwagilia maji. Then Antipas akanipesa pesa ya kurudi Umoja. Sikutembea, sikupanda. Nilinunua mkate nusu na maji. Nikakula. Lakini mguu ilikuwa inanuka. That is why saa zingine ukisumbuka mguu itanuka. Mnanipata? But what am I saying? In all those there is what? Hope. Kwani sikupata kazi si Mungu alileta? Sikiza. Na wewe unataka kufa mapema. Mom. Mom, kama kuna kazi nifanye. Mom. Sasa kazi si munipatie na si wewe upate. Because mzazi kama iko ndio hii kazi atakupea. Wewe utakuwa mzazi one day, utaona vile unataka vitu vizuri kwa watoto wako. Msisumbue wazazi, ambassador. Ambassador, msisumbue. Sumbua Mungu. Lord, when will I get? Lord, Lord, when will I get? Nimesema when God steps in there is what? Correct. Number 4. Nimesema number 1, we are never alone. Number 2, you will continually do what? Forgive. When God steps in, there is hope. Then number 4, when God steps in, we'll be full of thanksgiving. Hii hata wazazi hawana. Philippians 4 verse 6. Have no anxiety about anything, but by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Are you thankful you are a maid? I'm talking to a maid here, if there is. Are you just thankful you are a maid? Maid. Are you thankful you are a P1, unachukua P1 teaching? Ninaona watoto ukiwauliza, unataka kazi gani? Lakini kazi yoyote, lakini si teaching. Kazi yoyote, lakini si teaching. Kazi yoyote, eti teaching wanaona kama watu wanasumbuka. But the noblest job in this world is teaching. Unataka kazi yoyote, lakini si teaching. Are you thankful you are in Form 2? Are you thankful? Have no anxiety about anything, but by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. Are you thankful? Whatever situation you are, are you thankful? Are you thankful really?
Yes.
Nilikuwa naingia forces, then kijana mmoja akasema, Owino, kwani unaenda kufanya nini forces? Na ile Kiingereza yote. From class 1 to class 7, Kijawa Primary, ilikuwa position 1. Hiyo wakati huo, ukweli. Alafu nikaenda Homa Bay Primary. Sasa hapo nilipata position 2, nilipata msichana mmoja Liz Kadimane alinishinda. Alisa alinishinda juu ya Kiswahili. Sikujua Kiswahili ndugu zangu. Alice anapata Kiswahili 96.